Mwanangu Tatu,
Be baba.
mimi nimekwambia uolewe na Salumu, tunaweza tukafanikisha mali, kwa sababu nilikuwa nakulazimisha kuolewa na Salumu. Mimi kwenye mitambo yangu nimeshaona kwamba tunaweza tukafanikisha.
Kufanikisha nini baba?
Mimi mali nimeshaziona kwenye mitambo yangu, visi nimeshaangalia, yani tunaweza tukapata nyingi sana, zinachiririka sana, kwa sababu kwenye mitambo yangu ninavyoangalia Salumu ana pesa nyingi sana baada ya kuwa umeolewa kwake.
Pesa. Pesa kiaje? Namuona tu ni kijana wa kawaida.
Wewe unaona ni wa kawaida, lakini kwa mimi kwenye mitambo yangu nilishaona kwamba kuna mali alizonazo.
Baba, una uhakika na chenye unachokiongea kweli?
Nyota yake ile kwanza alionayo ni kali ya kuingiza mali. Nataka nipate mali.
Ndio unataka upate mali. Sasa hujanifafanulia ni mali gani ndio unataka uniambie ni mali gani? Zinahusiana nini?
Sinahusiana kwa kutaka kupoza kwa Salumu ndio tunaweza tukapata mali.
Nini babangu kweli? Kwa Salumu anaweza akatutoa kwenye hali kama hii tunaishi nayo umaskini.
Wewe huwezi kujua, lakini mimi nimeshaona kwenye mitambo yangu kama huyu bana na nyota ya mali.
Kwa hiyo baba, unaona hicho itakuwa ni sahihi kweli?
Wewe hutaki na mimi nikapata maendeleo mwanangu?
Basi babangu, kama Salumu ndo chanzo cha kututoa umaskini wetu, na mimi umaskini nimeshachoka kwa kweli. Haina shida babangu, mimi nipo tayari kuolewa na Salumu.
Mwanangu, na mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa nimeshaona, yani kama ungenitupa chini sijui ningesemaje, hizi mali hazipatikana. Furahi sana mwanangu, hapo ndio umefanya jambo la maana. Tutokane katika hii hali tulionayo mwanangu, nafurahi sana mwanangu.
Kweli baba?
Kweli kabisa nimefurahi mwanangu. Nashukuru sana, nimefurahi sana kama kametulia.
Basi haina shida babangu.
Basi hapo mwanangu nimefurahi sana mwanangu, baada ya kukuleta hapa na umeridhika kuolewa na Salumu. Yaani kamoyo kangu kametakata sana, nimefurahi.